Tutolea mfano hapa Azam na Namungo. Azam hana cha kujifunza kwa Namungo. Ingawa Namungo amecheza group stage. Ingekuwa Namungo amecheza group stage consecutively mfululizo, Azam angekuwa na kitu cha kujifunza. Unaelewa? Kwa maana ya Namungo angekuwa tayari ile stage kwao wanaonesha ni kawaida. Wana uwezo wa kufanya hivyo, yani kwamba sisi tuna uwezo wa kufika hatua ya makundi, sio mara moja.
Ndio. Ndio.
Sawa? Ndio kitu ambacho Azam tungesema yes, Azam anaweza akajifunza kwa Namungo, kwamba Namungo ashafika hatua ya makundi zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara moja.
Na aliwezaje? Lakini kukwenda tu kwa mara moja huwezi kusema Azam anatakiwa kujifunza kwa Namungo.
Namungo.
Lakini Namungo amewazidi hatua fulani Azam.
Kwa Simba huko?
Sawa. Tukija kwenye issue ya Simba, vilabu vingi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika havijawahi kufanya kama ambavyo Simba amefanya. Kufika hizo robo finali 4 sijui ni 3 hizo ambazo zinatajwa za klabu bingwa barani Afrika. Vilabu mtanisaidia hapa, vilabu ambavyo vipo kutoka Tanzania.
Back to back. Maana kwamba kila kitu kiingia tu
Sa yani wao wakifika hatua ya makundi wana uhakika kwenda robo finali.
Robo.
Wakifika hatua ya makundi wana uhakika kwenda robo finali. Safari ukiona Simba hajaenda robo finali, jua hata hatua ya makundi ya kufika.